Tuangalie majibu na hili ni swali la kwanza. Tuliambiwa tuchukue asi 25 tutoe na tujumlishe na asi 37. Hatua ya kwanza tukumbushane kwamba kwenye kujumlisha tutachukua alama ya kujumlisha kama chanya na hii asi itabakiwa kuwa asi. Kwa hiyo tutasema chanya mara asi. Kwa hiyo tutapata asi 25 na asi 37, asi 25 na asi 37. Fasiri yake ni kwamba una deni la shilingi 25 na umeongeza tena deni la shilingi 37. Kwa hiyo madeni yataongezeka, hayatopungua. Kwa hiyo utakuwa na deni la shilingi 62. Kwa hiyo jibu la swali la kwanza ni asi 62. Swali la pili tulipewa asi 14 kujumlisha chanya 50. Tutashughulikia pia hapa eneo letu la kwanza, tutachukulia chanya kama alama, kujumlisha kama alama ya chanya na hii chanya hapa. Kwa hiyo utasema ni chanya mara chanya, kwa hiyo utapata chanya. Kwa hiyo utapata ni asi 14 na chanya 50. Maana yake kwamba unadaiwa shilingi 14 lakini una fedha shilingi 50 au una shilingi 50, au John anakudai maembe 14 na wewe una maembe 50. Kwa hiyo ukimpa John maembe yake 14, je, John ataendelea kukudai au utakuwa umemaliza deni au utabakiwa na maembe? Kwa hiyo hapo ukiangalia ni utabakiwa wewe na kitu. Kwa hiyo utabakiwa na 36 ambapo tunasema ni chanya 36 kwa sababu deni lililopo ni dogo kuliko kiwango ulichonacho. Tuende kwenye swali la tatu. Tuna asi chanya 36 kujumlisha chanya 13. Kwa hiyo utakuja hapa tena tutasema ni chanya mara chanya, tutapata chanya. Kwa hiyo itakuwa ni chanya 36 na chanya 13. Una shilingi 36 na imeongezeka nyingine shilingi 13. Fedha itaongezeka au itapungua? Una shilingi 36 na umegundua kuna shilingi 13 sehemu. Maana yake utakuwa na ongezeko ambapo utapata chanya 49. Asante sana, tunaendelea na masahisho. Tuko kwenye swali la nne, tuna asi 40 kujumlisha chanya 26. Kwa hiyo cha kwanza tulisema utachukua hapa ambapo itakuwa ni chanya mara chanya ambapo utapata chanya. Kwa hiyo itakuwa ni chanya 26. Kwa hiyo tuna asi 40 na chanya 26. Kwa hiyo tunasema kwamba unadaiwa shilingi 40, umeenda kulipa shilingi 26. Je, ataendelea kukudai? Na kama ataendelea kukudai, deni litabakia shilingi ngapi? Utakuwa umemaliza deni au anatakiwa kukupa change? Kwa hiyo ukipiga hesabu hapo utagundua kuwa ataendelea kukudai na utabakiwa na deni la shilingi 14 ambapo tunasema ni asi 14. Lakini pia tuna asi 13 kujumlisha asi 10. Tulisema alama ya kujumlisha tunaichukulia kuwa ni chanya. Kwa hiyo ni chanya mara asi. Chanya mara asi inakuwa ni asi. Kwa hiyo utakuwa na deni la shilingi 13 na deni la shilingi 10. Kwa hiyo madeni yako mawili. Je, deni litaongezeka, deni litapungua au litakuwaje? Kwa hiyo maana yake madeni yataongezeka, utakuwa na deni la shilingi 23. Kwa hiyo hivyo ndo namna ya kufanya asi na chanya. Lakini pia ndugu mzazi, niendelee kukukumbusha kwamba kuna zoezi la mitihani mtandaoni ambayo anaifanyia mwanao akiwa nyumbani kwenye simu yako na atapata majibu akiwa hapo. Kwa hiyo akiwa anafanya mazoezi huku na anafanya na mitihani inaweza ikamsaidia. Gharama ni nafuu. Wasiliana nami kwenye namba iliyopo hapo juu. Asante sana.